Kwa majina naitwa Virginia Wanjiru Kimani. Mimi niko hapa kwa sababu tulikuwa na kesi ya shamba ya Utheri wa Lari. And niko member kwa nini? Kwa sababu mzazi wangu ako na shares kule Utheri wa Lari. Tumekuja hapa before our parents wamekuja hapa more than 30 years. Sasa sisi tumewajoin. Leo at least tuko, we are happy because kuna judgment iko 4th of December. Nakuru Law Court, we are very happy with you because mumetupea judgment 4th of December or earlier. Imagine all earlier. At least we can say that we are happy. We thank you, Nakuru Law Court, for once. For once. We are very happy. Tumekuja hapa mara mingi mingi, fare yetu. Kuna watu wako na watoto kwa mgongo. Kuna kama huyu mama ametoka Mombasa, aliachiwa urithi. Leo hawezi pata. Ana rent. Where are you renting? Members of Utheri wa Lari. Sikizeni hapa. Sasa msikufe moyo. Utheri, mwangaza umeonekana at last. Mwangaza umeonekana at last. Tulikuwa tumekuja hapa over 300 people. Na siku ya judgment tutakuja one over 50,000 people. We are so many. We are so many. Tutakuja hapa because of judgment and our papers, we have them. Hakuna mtu hapa hana papers zenye za hiyo land. We are very happy today. We are very happy today. At least Utheri ni waonekana. Mwangaza umekuja, mwangaza.
Majina yangu naitwa Mary Wanjiru Ndongo na mimi ni one of the members of Utheri wa Lari, na tulikuja hapa kwa sababu tulikuwa tumesema tutakuja kusikiza kesi yetu. Juu hii kesi yetu imekaa kwa miaka mingi, about 30 years ago, kwa sababu wazazi wetu ndio walikuwa kwa hii kesi. Wazazi wetu wamekufa, wengine wamegonjeka, hawawezi tembea. Sasa sisi ni watoto tumezaliwa, tulizaliwa huko, lakini tena sasa tukakuja. Sasa sisi tuko wakimbizi, hatuna mahali kwa kukaa kwa sababu mashamba yetu imekaliwa. Lakini kwa siku ya leo tunaweza rudishia koti shukurani kwa sababu wamekuwa wametatua, wametupea judgment ya date 4 on December ama earlier, na tunafurahia. Kwa hivyo at least at the first time kupewa haki yetu, although tulikuwa tumepewa eviction order la 2023, lakini hatukujua kulienda aje, hiyo eviction haikufanyika. Lakini kwa muda huu tuko na uhakika ama tuko na hope kwamba itafanyika, kwa sababu koti yetu tunaona mnafanya kazi na tuko na matarajio makubwa kutoka kwenyu. Kwa hivyo tunawangoja na ninyi tumewangojea. And we hope for the best. We hope for the best. Hawa members mnaona hapa, hawa wote hawa ni wakimbizi. Hata mkiwaangalia hakuna watu wako kwa mashamba, lakini wako na mashamba zao, wamelalia title deed kwa manyumbani zao. So tunaomba koti, tafadhali msikie kilio kia hawa mama. Wako na watoto, wako na wazazi wao ni wazee, hawawezi tembea huko, wengine walikufa ni magonjwa, mapresha juu ya hizi mashamba. So tunawaomba kwa huruma zenyu, yani ama kwa haki, mtupee haki yetu tafadhali, tunaomba. Asanteni na tutawashukuru.
Tuelezee tu shamba iko wapi na watu ni wangapi na ni kiasi gani ya shamba.
Shamba hiyo yetu ni eka 22 acres na watu ni wengi sana, kwa sababu kwa 22 acres na kila mtu ako maybe eka moja, mwingine ako na tu eka tuwili, kwa familia moja iko na watu wengi. Kwa hivyo ni over 50,000 peoples wenye hawana mashamba, wanasurura tu, surura tu huku, na hiyo shamba iko between the Mai Mahiu and Suswa huko dry port. Watu wengi wanajua hiyo place na ni place mzuri, tunaweza panda mahindi. Saa hii tungekuwa na mahindi na maharagwe, lakini hiyo shamba imekaa tu hivyo. Juu wenye wamekalia huko, wenye si wenyeji, sasa hiyo shamba inakaa tu hivyo. In fact hiyo land ni kama inakuwa wasted. Yes.
Mimi naitwa Amina Abdalla toka zangu Mombasa.
Nashangaa mambo ya shamba hii, si kila siku tuoja kotini huku. Nilikuwa mtoto mdogo, nimekuwa naambiwa na babu zangu kuwa kuna kesi ya shamba. Nashangaa kwa nini hatupati justice? Kwani Kenya tuishi wapi? Mimi ningeomba tu tupate justice, tupate shamba yetu. Mimi hivi sasa ninafanya biashara yangu, natafuta. Sipati hela na tuna ploti. Kwa nini mimi tunakosa justice huku Kenya? Nakuru huko, hata kama Mombasa ni kwetu tumetoka, ndio tuwapanga nyumba. Lakini hapa si tuwataka shamba yetu irudi. Tuwataka shamba. Irudi. Wakiturudishia shamba si hatuna maneno, tutawaacha. Sina mengine, ni hayo tu, si tuwataka shamba.
Jina langu ni Samo Gyoko na ni mmoja wa Utheri ya Lari. Nimekaa huko miaka mingi, nilikuwa najenga huko 1990, tukafukuzwa 1993. Na sasa tumejaribu kwenda huko, hata wengi wa tumeenda, hata watu tukitaka kulima wengine wameuawa. Na sasa tumegoja hiyo kesi na tunaomba hiyo kesi ikatwe kwa haraka vile serikali itatusaidia, kwa maana tumechoka kabisa kabisa kabisa. Hata wengi wale tumenunua wamekufa, sasa ni sisi tumebaki. Kwa hivyo na hata hatuwezi kwenda kulima. Wanatuambia title ni karatasi, tunashindwa serikali iko wapi? Iwaambie title sio karatasi. Ya, title ni kitu ya serikali.
Haki yetu. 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 Shamba yetu. Shamba